Karibu.
Okay. Asante. Habari za sasa hivi Shemu WANDEMA?
Salama za huko unakotoka.
Safi tu. Vipi Sule limemkuta? Maana nilikuwa na shida naye kubwa sana. Kuna jambo la msingi sana nahitaji kuongea naye.
Pole. Sule ametoka dakika 20 mbele zilizopita. Na hakuniambia anarudi saa ngapi.
Nimemtafuta sana leo. Na vipi hakukuambia kwamba nitakuja?
Hapana, hakuniambia anakuja mtu wote. Mimi nadhani ungemtafuta kwenye simu. Haya niko kwa hewa.
Sawa. Nitampigia. Asante sana, ila pole sana kwa kazi za jioni.
Asante, ndo majukumu yetu. Ila ukimpata mwambie anipigie, maana kuna vitu ameniahidi kama ataniletea.
Sawa, nitampigia.
Ah, Sheni.
Na.
Vipi? Naona asubuhi asubuhi kiguna njia.
Za asubuhi kwanza.
Ah. Nimetaka kujisawa hata kusalimia. Salama tu, vipi nawe?
Ah, nzuri tu, sijui wewe. Vipi yupo kivuruga? Maana huu mguu ulikuwa kwake.
Yupo huko nyumbani, si unamjua? Yeye na nyumba, nyumba na yeye. Sema kama ukimkuta hayupo basi itakuwa ipo gengeni tu hapo.
Ah, basi ngoja nimuwahi.
Haya sawa basi Shemu, haina shida.
Haya poa.
Oh basi sawa, baadaye.
Niliyepata kwa sasa nikizima tu yanawasha. Raha ninazozipata kabla ya mvua inaanza rasha rasha. Kama ngamia nalazwa na dua, wanijulia unipala halua. Usipige simu, usitume meseji, maana kiziona mtagombana. Na ukiniona sehemu.
Nimekutana na Shemsule huko, akaniambia kuwa una mpango wa kutoka. Na mimi nikaongeza jitihada ili nikukute.
Ndio nilikuwa natoka hivi, so tulia nyumbani kwako. Haya niambie.
Shoga yangu, kuna mchezo tumeanzisha. Kwa siku ni fupi tu. Na bado tupo 20. Nimeona tu sio vibaya ndio nikupe taarifa na wewe ili tuongezeke.
Sheri, kusema la ukweli, hali yangu sasa hivi si nzuri. Mchezo nautaka, lakini hali yangu ngumu.
Na wewe nawe, si unamwambia bwana hii.
Sheri, nielewe basi ninachokwambia, hali yangu ngumu eh? Naomba unisindikize gengeni. Maana hicho ninachokwambia naona hunifahamu.
Usinite baby, maana kikuona mtapigana. Oh, wow. Wewe una wako nyumbani na mimi na wangu nyumbani, situliachana. Usinisumbue samahani, wewe una wako wa ubani na mimi na wangu mwandani, na tunapendana sana, usiniharibie samani. Oh.
Yakiisha, mapenzi yameisha,
Yakiisha, oh, yameisha.
situliachana,
Vipi Sule, kuna shida gani? Mbona umejinamia kiasi hicho?
Hamna ndugu yangu, niko sawa tu, ila kichwa kinaniuma sana.
Sasa kama kichwa kinakuuma na kama unavyojua hapo umekaa peke yako na hali ya hewa hii sio nzuri, kwa nini usingeenda nyumbani?
Najua, ila nahisi niko sawa. Nimeamua kukaa hapa kujipumzisha tu kwa muda, alafu nitaenda zangu.
Mi nahisi bora nikupeleke at least angalau nikusindikize uweze kwenda nyumbani, kwa sababu kukaa hapo peke yako na kichwa kinakuuma sio kitu kizuri.
Nashukuru Hamidi na asante pia, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Acha nipumzike tu kwa muda, baadaye nitaelekea nyumbani kwa sababu naweza.
Basi sawa, haina shida, ila jitahidi sana kujichunga.
Sawa, nashukuru, asante pia.
Kujua pale kule uko wapi, mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda.
Mungu. Mungu. Mungu, mi nataka Nakuomba tafadhali.
Mke wangu, hebu tupumzike. Kesho siipo. Tupumzike, mimi nimechoka alafu kichwa kinaniuma sana.
Nimekumisi sana mume wangu. Ni mwezi sasa nakustahimilia. Una siku mbili hizo umebadilika sana. Una shida gani?
Unataka kuwa na tabia mbaya sasa, si ndio? Si nimekwambia tupumzike, siko sawa. Kesho ipo, tutafanya unachokitaka. Tena nini? Naomba uniache nipumzike. Nalala, kama huwezi kulala ni wewe. Uniache sasa, tusije tukaanza kupikishana pabasa, kwanza nimechoka.
So kama sitongozwi ila naheshimu yake nafasi tena zaidi, nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo, meni ataki ataki. Nshamwita majina kibao, shamwita majuma jununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti mimi simpie na mwongo, ali nyumbani ashibi mwongo, sijui nini kafata kwako, ila nachojua aliondoka.
Huyu naye ni vipi? Anataka chombo vipi? Nampigia simu zangu hashiki. Nampigia mara ya mwisho, kama hajapokea simu yangu, mimi chombo nampa mtu mwingine bwana. Hajapoa chombo alei, je akipoa chombo sasa?
Lakini mume wangu sio vizuri, naomba bwana
Bwana, sio vizuri nini bwana?
usitoke.
Muda wote malumbano, muda wote tupishane kelele.
Nimekuja nimekumisi, sitaki utoke bwana, usinifanyie hivyo.
Mke wangu, naomba niache niende nikatafute hela. Haki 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 kitu gani?
Mume wangu mimi nataka haki ya Mungu ya mtume, mimi nataka. Wewe kila siku utakuwa unanidanganya mimi kama mtoto mpaka lini?
Hiyo haki unaizungumzia wewe itakupeleka wapi na kuuliza? Haya, tuseme nikae humu ndani nifanye unavyotaka, nitende kile ambacho wewe unachokitaka, pesa itafuata muda gani?
Hata kama, lakini mimi ni haki yangu kudai kwako ninachokitaka muda wowote.
Yaani mke wangu umekaa kama mtoto mdogo, unashindwa hata kusoma nyakati. Kumbuka leo mimi nina miadi ya kwenda kukabidhiwa bodaboda ili tupate kazi hapa, niwe nafanya kazi tunaingiza chochote kitu kinatusaidia kwa ajili ya maisha yetu, lakini ndo kwanza umekalia huo upuzi wako. Hebu kuwa bwana. Angalia sasa, huyu mtu nilikuwa nina miadi naye tukutane saa 1, sasa hivi saa 3 bado niko hapa kwa sababu tu ya gugu lako. Bwana niache, naenda huko, nikirudi nitafanya vile ambavyo unavyotaka.
Lakini mume wangu mimi nataka.
Niache.
Yaani nakudai haki yangu mpaka tuanze kuvutana kweli? Ah.
Sharifu, chombo ndio hiyo hapo kama unavyoiona. Kwa hiyo kuwa makini nayo. Hii chombo ilikuwa abahatike kuipata Sule, lakini umeipata wewe. Kwa hiyo kuwa makini nayo.
Hamna shida Nilo, wewe mwenyewe si unanielewa.
Sawa, basi kamata funguo. Ingia na chombo barabarani.
Basi poa, hamna shida, ila tutasomana. Tutasomana baadaye.
Vipi? Da, samahani ndugu yangu, nimechelewa kidogo. Nyumbani kwangu nilikuwa na kipengele, hata simu zako sikuweza kuziona, ndio maana umeniona nimechelewa. Samahani bwana. Ehe, chombo iko wapi? Nahitaji ndoke nayo mwanangu, ninamzuka wa kazi.
Hemu acha mambo ya kitoto basi. Yaani mimi nikusubirie wewe, simu zangu na kupigia haupokei, na alafu mimi nikupe chombo. Umeona chombo ile inapepea barabarani kule.
Yaani umeshindwa kunistahimilia hata dakika 5 tu ndugu yangu. Nimekuambia nyumbani kwangu nilikuwa na matatizo kaka. Ungestahimili hata dakika 5 tu. Sijapenda mimi kuchelewa ujue.
Sule, mimi naona bado hujawa serious na kazi. Umemwona mtu aliyokuwa serious na kazi? Yule anapepea na chombo barabarani. Nisikilize ndugu yangu, ukiwa serious utanitafuta.
Oa brother, oa Nilo.
Vipi shoga, kwema? Maana uliponiambia tu nisichelewe nilishikwa sana na wasiwasi.
Kwema Sheri, ila nimekuita hapa kuna jambo nataka unishauri.
Ehe, kitu gani hicho? Hebu nikae vizuri kwanza unipe ubuyu maana wewe.
Usijali. Sheri, wewe ni shoga yangu wa muda mrefu na pia nakuamini sana. Ndio maana nimekuita hapa ili unishauri kitu.
Wasi uniambie, mbona unanitia wasiwasi?
Usijali. Sheri, ni mwezi mmoja sasa na kadhaa mume wangu simjui na wala yeye hanijui. Pia nikijaribu kudai haki yangu anakuwa ni mkali sana. Sijui nifanye nini. Ndio maana nimekuita ili unishauri.
Du, makubwa. Ila kabla kukushauri, huyo bwana wako atakuwa na mwanamke huko nje, na ndio maana kila ukimwambia anakunyima.
Kwa hiyo unataka kuniambia na mwanamke mwingine?
Kumbe jibu unalo, lakini mimi sina uhakika kihivyo. Lakini wewe ungekaa mwenyewe ukachunguza vizuri, ila jingine ungekaa naye chini ukamuuliza kitu gani kinamsumbua, pengine atakuwa anaumwa anashindwa kukuambia.
Sheri, nimekuelewa. Tufanyia kazi ushauri wako.
Usijali, wewe ni shoga yangu.
My brother, unajua wewe ni mtu wangu wa karibu sana na nimeona kuna vitu havipo sawa. Kwa hiyo kama kuna vitu havipo sawa, siwezi kuona wewe unapotea alafu mimi nikakuacha tu my brother. Kwa kweli siku mbili tatu hizi nimekuona haupo sawa kabisa, yaani haupo sawa kabisa, ni tofauti na vile ambavyo nilivyokuzoea.
Rohan, ni kweli sipo sawa, sababu kuna vitu vingi sana vinanisibu na kila nikivitafakari majibu yake siyapati. Ni mwezi sasa simjui mke wangu na wala yeye hanijui pia.
Sule, Sule, kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba wewe umeoa na upo kwenye ndoa kihalali, halafu unanyimwa haki yako ya msingi kweli?
Sio kwamba nanyimwa, bali mimi ndo nashindwa kutekeleza jukumu langu kwa mke wangu, kwa sababu mimi nimemchiti mke wangu, na sio kumchiti tu, kuna kitu kinaniumiza sana. Siku niliyomchiti mke wangu mimi Mchiti na mwanamke ambaye ameathirika. Nilitambua hilo baada ya kumuona yule mwanamke amedondosha vidonge, ndipo nikajua kwamba yule mwanamke ameathirika. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa kinaniumiza sana, nakosa raha, nakosa amani, na ndio maana nimekuwa ni mtu wa kumkwepa kwepa sana mke wangu. Kila muda anaponihitaji, basi mimi ninakuwa na sababu nyingi sana. Naogopa kumsababishia matatizo yule mtoto wa watu.
Sule, tunafeli wapi my brother? Eh? Tunafeli wapi? Kwanza pole kwa wote ambao leo kufika. Imefikia muda sasa kaka, huna jinsi, unapaswa kumweleza mkeo ukweli sasa.
Upo sahihi Rohan, lakini naogopa na ninajiuliza naanzia wapi, na je, asiponielewa kwenye hili nitafanyaje? Kwa sababu mimi sitaki kumwacha mke wangu, nampenda sana.
Kabisa. Naamini atakuelewa, kwa sababu utakapomweleza ukweli, basi hata yeye atakuwa na amani na atajua kwamba mume wangu alifanya kosa hili bila ya kutaka, lakini kwa vile kanieleza ukweli, ananipenda, ananijali na kunithamini, hata yeye ataelewa ni kitu gani ambacho cha kufanya. Yani mushirikiane ili muelewe nini cha kufanya.
Kwa hiyo unahisi nikifanya hivyo itafanya kazi?
Pole sana kaka, pole sana.